Karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ni kipindi cha Elewa Sheria. Katika taarifa zetu za Jukwaa la KTN tunajielimisha kuhusu masuala ya sheria. Mwalimu wetu, na kurudisha nyuma kidogo mahali ambapo ulikuwa ukitueleza kuhusu mahakama ya rufaa na mahakama kuu na mahakama ya upeo. Wakati ambapo sijaridhika na kesi katika mahakama ya hakimu ama magistrates court, je, nani anakata rufaa kwa niaba yangu? Na alafu kisha kesi hiyo ikifika katika mahakama kuu, umetueleza kwamba wakati kesi kunakuwa na jaji mmoja, wakati kesi inakuwa kubwa sana, jaji mkuu anateua jopo la majaji. Je, hao majaji ni kutoka mahakama gani? Au wanakuwa mara nyingi wakati huo wanakuwa wako wapi? Ndio wateuliwa wanaketi katika lile jopo. Na je, kesi hiyo sasa endapo sijaridhika katika mahakama ya rufaa, mahakama ya upeo, je, huwa inashughulikia kesi zote? Kwa sababu mara nyingi huwa tunadhania kwamba inashughulikia masuala ya kikatiba. Je, ni masuala yapi ambayo hayawezi kushughulikiwa na mahakama ya upeo au huwa inashughulikia kesi zote?
Swala la kwanza ni kwamba iwapo hujaridhika kutoka mahakama ya magistrate, hatua zako za kuridhi, rights zako ni zipi? Kama ni kesi ya criminal, mwenye amri ya kufanya appeal peke yake ni DPP. Wewe hata kama gari lako liliibiwa, ikiwa kesi umeshindwa, kama DPP hata appeal, wewe kesi yako imekamilika. Ikiwa ni kesi ya civil ama hata ile criminal, mtu wako amefungwa, twende kwa criminal, mtu wako amefungwa, wewe utaenda kule kotini kwa High Court, aidha ufanye mambo haya. Moja, uombe ile inaitwa stay. Stay, mumeona wakati BBI uamuzi ulitolewa pale kwenye High Court, ule Attorney General na Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta wameenda mahakama kuomba kitu kinachoitwa stay, kuzuia kwa muda ule uamuzi kutekelezeka kwa ule uamuzi uliopitishwa aidha kutoka High Court ama ulipitishwa kwenye magistrate. Iwapo utasimamishwa, basi ule uamuzi hauko, utasimama mpaka mtu kesi isikizwe. Pili, iwapo mtu wako amefungwa kwenye mahakama ya chini, amefungwa miaka 3, utakimbia High Court, utaapply kitu inaitwa bail pending appeal, ya kwamba huyu jamaa ana kesi ya kuappeal, mwachilie atoke nje afanye kesi ya appeal yake akiwa nje. Hiyo inaitwa bail ama bond pending appeal. Muliona yule Waluke alipofungwa, mawakili walikimbia High Court na wakasema kwamba aachiliwe nje apili yake ikifanyika. Tatu, iwapo wewe mwenyewe unaona kwamba kuna polisi wanakuandama bure, sababu ule askari alikuja kwenye baa akakwambia mnunulie pombe, ukakataa, akasema nitakushika na nitakuweka ndani. Kesho yake anakupigia simu na kuambia kuja, wewe ulikataa kununulia pombe, basi utakimbia kwenye High Court na utaomba ile kitu inaitwa anticipatory bail, ya kwamba mimi ninahofia kwamba nitakamatwa, kwa hivyo nipe bail, ninapoenda kwa DCI wasiniweke kwenye jela. Hiyo inaitwa anticipatory bail. Iwapo mtu amepotea hajapatikana, ule jamaa anatafutwa, pengine alionekana kwenye Land Rover ya polisi amepotea, basi utakimbia High Court na utafaili kitu inaitwa habeas corpus, ya kusema kwamba jamaa wangu amepotea na nina imani ako mikononi mwa serikali ama kwa polisi, aidha ameuawa ama ako kwa jela fulani na sijui hiyo jela ako wapi. Mahakama itaambia AG ama DPP walete certificate ya maiti ama walete ule mtu akiwa hai. Hiyo inaitwa habeas corpus. Tatu, inaweza kuwa kwamba wewe unataka kushtakiwa Na unakimbia kwenye mahakama inayoitwa Judicial Review usimamishe yale mashtaka ambayo DPP ameapprove. Kwa hivyo unapata kitu kinachoitwa conservatory orders, hivi kwamba wasikukamate, wasikufikishe kotini mpaka kesi yako imesikizwa na wameleta ushahidi kwenye Constitutional Court kuonyesha kwamba hawajadhulumu your constitutional rights kulingana na vile walivyokupata. Mwisho, iwapo ulienda kwenye police station ukakamatwa, ukapigwa pale ndani, kwa hivyo umeshtakiwa kotini, unaweza mwambia yule hakimu anayesikiza kesi kwamba mimi nilipigwa na nikalazimishwa kutoa ushahidi huu. Hakimu, simamisha hii kesi mpaka tumechunguza hivi. Pia unaweza kimbia High Court na kuambia ile High Court isimamishe proceedings kwenye mahakama chini, ile inaitwa stay of proceedings, mpaka yale malalamishi ambayo umeyapata yamesikizwa na kuamuliwa. Ikiwa mwisho kama BBI wale wameenda pale kung'ang'ana kupata stay ili apili yao isisikizwe, basi ule uamuzi utafanyika kwenye koti ya rufaa. Kwa hivyo usifikirie kwamba hauna haki. Sheria inakupa haki ya High Court kuingilia, sababu High Court ina nguvu ya kusupervise yale yote yanayofanyika kwenye mahakama ndogo. Court of Appeal ina nguvu ya kusupervise yale yote yanayofanyika kwenye High Court, na Supreme Court pia ina zile nguvu za kuangalia nini kinachotendeka. Swali la mwisho umeuliza ni kesi gani zinazokwenda kwenye mahakama ya upeo, Supreme Court. Petition ya rais, election petition ya rais inasikizwa kwenye Supreme Court, haitasikizwa hapa chini. Mambo ambayo yanahusiana na great public interest kabisa. Kwa mfano, muliona maseneta wakati ambapo walikuwa wanapigana na bunge, sheria zilikuwa zinapitishwa bila wao kujumuishwa, walienda kwa Supreme Court kwa kitu kinachoitwa advisory. Hivyo hilo ni swala zito ambalo lazima liende pale, linahitaji mwelekeo wa Supreme Court. Maswala mengine yote kama ya mashamba, maswala ambayo ni vita kati ya assault, criminal, kama hayajazua maswala ya constitutional interpretation hayawezi kwenda Supreme Court. Kwa mfano, kesi ya Muruatetu ambayo mlisikia majaji walipokuwa wanamenyana kutafuta uongozi wa Chief Justice, kila mtu alikuwa anaulizwa hii kesi ya Muruatetu. Wakenya wakauliza huu Muruatetu ni nini? Swala lililokuwa pale ni kwamba Muruatetu alipofungwa kwa kosa la mauaji akaenda Court of Appeal wakakubali. Swala lililokwenda kwenye Supreme Court ni kwamba je, kifungo cha maisha kinakiuka katiba ya Kenya? Hilo ni swala la kikatiba na lenye uzito mkubwa katika uamuzi wa ile kesi ya Muruatetu. Mahakama ya juu ya upeo ilisema kwamba kifungo cha maisha ambacho kile kinasemekana ukipatikana na hatia ya mauaji, mahakama ana njia moja tu ya kukuadhibu, kifungo, death sentence. Wale walisema Supreme Court huko ni kufunga wale majaji mikono kutokuwa na uwezo wa kuamua ile sentence. Siku hizi unaweza ua mtu na ule hakimu anakufunga miezi 3, mwingine anaua mtu kwa sababu alikatakata ule mtu akamweka kwenye gunia na akamchoma, sababu ya unyama na ukatili aliyomfanyia ule mtu, yeye atafungwa kifungo cha maisha. Kwa hivyo hivyo ndio mambo yalivyo kule kwenye mahakama za Kenya.
Na hilo swala kuhusu hawa majaji, kwa sababu umetutajia kwamba kuna jaji mmoja katika mahakama kuu. Je, wakati ambapo jaji mkuu ameagiza kuwe na jopo la majaji kusikiza kesi fulani, tuseme kwa mfano hiyo kesi kuhusu Wajir kwamba wamemwomba jaji mkuu ateue jopo, hao majaji huwa ni kina nani? Majaji wa mahakama gani? Ama huwa wanatolewa sehemu?
Wale
Naam.
mahakimu, wale majaji wa mahakama ya High Court, awe Meru, awe Kericho, awe kwetu Nyamira, awe Mombasa, wote wanaweza teuliwa waje Nairobi ama waende Nakuru ama waende Mombasa, waketi kwenye ile inaitwa empanelment.
Naam.
Wale ni majaji wa Kenya mzima. Mlipoona wale majaji waliokaa kesi ya Justice, hii kesi ya BBI, Justice Odunga ako Machakos, Justice Mwita ako Malindi, Justice Professor George Ngugi anafanya kesi zake Nakuru. Wale majaji wako kwenye station tofauti tofauti.
Naam.
Wanapoteuliwa kama jopo, wanakutana pamoja na kufanya ile kesi na kutoa uamuzi.
Naam, kwa dakika naambiwa kwamba dakika zimebaki mbili na vile maswali ni mengi, sijui kama tutaandaa kikao kingine juma lijalo tuweze kujibu, lakini natumai mtazamaji unajielimisha. Kuna mmoja hapa anasema, je, naweza kudai ardhi ambayo iliuzwa miaka 5 iliyopita baada ya baba kushirikiana na wadogo kuweza kutia saini na kuuza ardhi hiyo ambayo ilikuwa mali urathi wa mtu fulani? Je, naweza kuweza kudai ardhi kama hiyo? Huyu ni baba ameshirikiana na wengine wakatia saini wakauza ardhi ambayo ilikuwa urathi wa mtu mwingine.
Kudai, kila mtu ana haki ya kudai.
Je, anaweza kudai ardhi kama hiyo?
Kuna sheria ambayo inaitwa ya mashamba ambayo inasema taratibu za kufuatwa wakati ambapo mtu anauza shamba. Lazima awe na spousal consent, bibi aweze kuweka consent. Wanapoenda kule kwenye land board, lazima consent ya watoto na watu wengine iwekwe pale. Iwapo kuna fraud, iwapo kulikuwa mambo ya kutokuwa na material disclosure, iwapo ile transaction ilikuwa ni mbaya, basi ule ana haki ya kwenda kotini na kutoa ushahidi na ile kesi itasikizwa.
Naam.
Lakini iwapo ni mtu wale wanaoitwa busy bodies, we mwenyewe, wewe ni kijana, wewe ni mtoto ya baba, unakimbia kotini kama kesi za Kirima, unataka kusema baba hana haki ya kuuza vitu zake alizonunua, ama mimi nataka kurithi vitu za babangu kabla hajakufa. Basi koti zimesema hauna haki ya kudai urithi wa babako mpaka yule baba amekufa. Kwa hivyo itategemea which facts, lakini kwenda kotini, kumbuka, ni haki ya kila mtu.
Naam.
Swala mzito ni je, kilichokuchukua kotini kinajulikana na sheria? Kama hakijulikani na sheria, yale yaliyokuchukua kotini yatatupiliwa mbali.
Wakili, kwa sekunde kama 10, kwa sababu nitauawa hapa na Mark. Je, mmoja hapa anaitwa Michael kutoka Meru. Je, mtu anaweza kujiwakilisha bila wakili mahakamani? Na endapo hujaridhika na uamuzi wa mahakama moja ya rufaa, waweza kukata rufaa katika mahakama nyingine? Naomba kwa ufupi sana.
Kesi peke yake huwezi jiwakilisha ni kesi ya mauaji. Lazima serikali itakupa mtu. Kesi zozote una file ile kitu inaitwa notice to act in person. Wewe mwenyewe utajiwakilisha, wewe mwenyewe utaambia jaji shida zako. Si lazima uwe na wakili kama kesi yako ni kesi rahisi.
Naam. Nadhani nitachukua haya maswali yote na ni ahadi naweka kwako. Endapo unatazama na umetuma swali lako, tukiwa na kipindi juma lijalo, nitahakikisha kwamba tumeajibu maswali hayo kabla hata kuingilia mjadala wa siku, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha kwamba umeelimika na kuweza kupata ufasaha au ufahamu unaohitajika kushughulikia mambo ambayo yanakudhuru ama yanakuathiri katika jamii. Tukiwa na mwalimu wetu alisema alitumia pesa maelfu kusoma, na leo katika kipindi hiki anatupatia elimu bila malipo.
Sio, asante sana. Ni wakili Danstan Omari ambaye ni mwalimu wetu kila siku ya Jumanne, anatuelimisha kuhusu sheria. Anasema ni darasa la sheria bila malipo. Tunapumzika muda usio mrefu, narudi na awamu ya pili ikiwa ni taarifa za KTN leo. Kwa hivyo nakusihi usiende mbali.